KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nikiwa niko katika mji wa Tanga, na kama inavyofahamika ni mji mkubwa wenye kutengeza wanazuoni na hilo halifichiki. Nikiwa mbele ya wanazuoni waliokuwa hapa wote, nikiwa mbele ya timu nyingi za tarika ambazo kwamba ukifikiria kuziregesha nyuma hata wajisumbua. Manake umma huu ambao kwamba uko wewe ukiingia kwenye mitandao kuregesha nyuma kuhusu masala ya maulidi kama kumlazimisha ng'ombe kuvaa hambe. Manake huwezi kumbebesha ng'ombe begi lile. Ndio hili jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikiwa mbele za mashehe zangu na naomba radhi kusimama mbele yenu, mbele ya wenu. Tuko katika hadhara ya Mtume na kama tulivyoelezwa na tumesoma maulidi ya Maulana Sayyidi Al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi, maneno makubwa, maneno mazuri matamu, ambao kwamba akituambia katika mlango wa kwanza tu, fama ajalla hadha al-manna alladhi takarrama bihi al-mannan wama a'zama hadha al-fadl alladhi baraza min hadrati ihsan. Ni neema iliyoje hii man, hichi kipawa ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakaram kwa waja wake. Lakini anatuambia wama ajalla hadha al-manna alladhi takarrama bihi al-mannan wama a'zama hadha al-fadl alladhi baraza min hadrati ihsan suratan kamilatan dhaharat. Muhimu jipange, imo kwa idafa fi haikali mahmud au fi haikali mahmud wa na'ti na manoti. Ujipange tu kiulizwa na njia zote mbili za kusema fi haikali mahmud au fi haikali mahmud, sura ambayo kwamba ilidhihiri katika hekali lenye kusifiwa au hekali la mwenye kusifiwa. Sura hii ni miongoni mwa tajalliyati za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba mlango wa pili Maulana Al-Habshi akafuatilia akasema tajalla al-haqu fi alami qudsihi, yani tajalliyat ni hii sura ya Mtume kudhihiri katika namna hii. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika mambo yote aliyoeleza Maulana Al-Habshi, awalim, kisoma katika sumtu hii milango utasikia ala awalim ziko nyingi, intashara minhu fi alami albutuni, utaona fanfalaqat baydatu at-taswir fi al-alam al-mutlaq, kuna al-alam al-mutlaq al-kabir, kuna al-alam fi alam al-butun wal-dhuhur, kuna alam ash-shahada wal-ghuyub. Zote hizi awalim asili yake ni moja tu, haithu abraza min alami al-imkan. Na kwa nini Maulana Al-Habshi asema alam al-imkan? Kwa sababu kutaka kutupeleka kwenye mantiki kule masala ya nisab. Baada ya kumaliza masala ya nisba baina nisbatu at-tasawi wa nisbatu at-taraduf na al-umum wal-khusus min wajh al-umum wal-khusus al-mutlaq, atakutupeleka nisba baina maudhui na mahmuli, kuwa pana mambo matatu lazima tuyafikirie ndio tuifahamu alam al-imkan. Maana inawezekana ikawa ni imtinaiya au imkania ama daruria. Leo mimi sasa hivi nitakwambia Allahu hayyun, nisba iliyoko baina Allah na hayy ni nisba daruria, dharura Mungu awe hai. Lakini nikikwambia Allahu la yarzuqu ni nisba imtinaiya, haimkiniki Mungu kwa haruzuku. Lakini nikisema Mungu atatutia peponi insha Allah ni nisba imkaniya, si lazima kwa Mungu, lakini ni Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kumdhihirisha mtume katika alam al-imkan, ndio Maulana al-Habshi akasema haithu abraza min alamin, kwa sababu kule kuletwa mtume ni nisba imkania kwa Mwenyezi Mungu, akamdhihirisha mtume katika sura ilivyo. Kabla ya kusimama kuikosoa barazanji, kuikosoa sijui sumtu, kwanza ufahamu humu na chuoni amemaanisha nini. Wasalamu alaykum warahmatullahi.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.